Fanya jambo la busara na la maana kwa kiasi kikubwa wewe kuiendelea kuiamini namba 10 sambamba na TVE. Kwa sasa tupo katika kick off number 3 ambapo hapa mara zote huwa tunatazama mtazamo wa vichwa mbalimbali vya magazeti kutoka katika magazeti mbalimbali ya Kitanzania. Isivyo bahati, leo tutalitazama gazeti moja, gazeti la Mwanaspoti, katika habari picha za mbele pamoja na nyuma. Ninayokaribisha mimi ni Idi Nonga, nipo na Wilson John Huruma, mzee wa Jambia, kutazama kile ambacho kimeandikwa na sisi tunakitafsiri ama tunakupa uchambuzi mkubwa zaidi. Wewe popote pale ulipo, kama una popcorn, kama unatembea uko barabarani ama uko sehemu yoyote pale ambapo unaweza kuitazama TVE, basi umefanya jambo kubwa ambalo huwezi kulijutia kwa muda mrefu. Na moja kwa moja bila kupoteza muda, tutazame kile ambacho kimeandikwa katika gazeti la Mwanaspoti ambalo limepambwa na picha kubwa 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 mno zikiwahusisha ama kuwaonyesha ama kutafsiri viungo wawili bora katika nchi hii kwa sasa kunako ligi kuu soka Tanzania bara, Feisal Salum Feitoto Felasufi sambamba na Aziz Ki. Taarifa kubwa ikiandikwa Aziz Ki nje, Fei ndani, Simba yajipanga kwa fedha, mastaa wawili bure. Wilson John Huruma, Aziz Ki nje, Fei ndani. Bwana, taarifa zile ambazo mwenye kuhusishwa nazo anashangaa, huku Mwanaspoti tayari washatoa uelekeo kwamba Azizi anatoka, Feisal anaingia. Yaani kwamba kwa lugha rahisi Feisal anaenda kuziba pahala pa Aziz Ki ambapo kuna asilimia kubwa akaondoka hapa nchini. Shemeji wa taifa anaweza akaondoka. Kaka,
Ya, nafikiri story ya Azizi inaweza kuwa na 90%.
kwamba shughuli yake imeisha, tafuta malisho sehemu nyingine.
Yeah. Yeah, inaweza kuwa na 90% kuondoka Yanga. Yeah.
Lakini si ndo mchezaji ambaye kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali ni mchezaji ambaye ndio anakunja mkonja mrefu ama kibunda kikubwa katika ligi kuu soka Tanzania bara, na mazingira ambayo ametengeneza siku za hivi karibuni, ameamua kuanzisha familia. Unajua ukishaoa manake umeanzisha familia, tuliamini atakuwa ni mtulivu na maisha mengine yataendelea. Kipi kinamuondoa Yanga?
Atakuwa ni mtulivu kwa maana nini?
Kama mtu umekaa umeanzisha familia kwenye nchi, unacheza timu ambayo una uhakika kila msimu unaondoka na kikombe, unacheza michuano mikubwa barani Afrika, una sababu ya kuondoka? Ni utulivu huo.
Wewe unafikiri Yanga wanaweza kumpa Azizi dream money?
Why not? Kwa nini wewe hapana?
Yaani wewe unasema why not? Yaani katika mpira tu wa Afrika. Katika mpira tu wa Afrika. Unafikiri Yanga wanaweza kumpa Aziz pesa ya ndoto yake?
Hiyo ndoto kwa aina kiwango cha Aziz Ki na aina ya timu ambazo tunaziamini kama mojawapo Ahly na Mamelodi na vilabu vingine, ni material hayo kweli. Yani Ahly kweli anaweza akaweka mzigo akasema bwana wewe njoo Aziz Ki kaa hapa, demand labda unataka milioni 50 45, sisi tunakupa, ambayo Yanga Afrika anashindwa kumpa kweli kaka.
Mimi nimekuuliza, wewe unafikiri Yanga wanaweza kumpa Azizi pesa ya ndoto yake?
Wakiamua wanamlipa bwana, waamue.
Eh?
Wanamlipa. Mataikuni wote unakabidhiwa bwana, taikuni wewe, taikuni fulani wewe, sasa lipa kijana huyu.
Na sasa hayo maneno ya mtaani hayo ambayo hayo maneno ya mtaani hayo ambayo
Shughuli inaisha hiyo. Mimi nakwambia mzee wa Jambia. Yaani Yanga waamue lao, mzee wa Jambia ashindwe kumbakisha kweli.
ngoja nikueleze.
Kama alibaki kwa njia nyingine tunazoziona hizo ashindwe kubaki hii.
Hayo ni maneno ya mtaani ambayo yaliwaponza Yanga 2016 wakati Manji anaondoka. Manji kitu gani bana? Manji kitu gani? Sisi tuna watu. Unajua penda kujiaminisha. Sisi tuna watu.
Namkumbuka mzee wangu marehemu Akilimali.
Sisi tuna watu. Sasa hapo wanaanza kutaja watu, sisi tuna nani? Sisi tuna nani? Tuna nani? Tuna nani? Hata akiondoka Manji, watu wataingia hapa wataweka hela.
Timu ipo hii.
Kaondoka Manji, watu wakawa watembeza bakuli. Kwa hiyo kuna vitu tu ambavyo sometimes huwa vinazungumzwa kwa dhana, lakini kiuhalisia haviko hivyo ambavyo namna ambavyo vinazungumzwa. Bado timu zetu hizi hazijawa stable kiuchumi, kuweza kubishana na vilabu vingine barani Afrika in terms ya in terms of financial muscle. Na kikawaida baharini samaki wakubwa huwa wanakula samaki wadogo.
Yeah, kabisa ndo life cycle hiyo ya kwenye maji.
Yeah. Kwa hiyo Simba na Yanga kwa Afrika bado ni timu ndogo ambazo wale papa wakija wakiwa wameamua la kwao, hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kuzuia. Walikuja hapa Ahili wakang'oa Miquissone, wakija Berkane wakang'oa Chama, sumeelewa? Ya, kwa hiyo hata Yanga hawa kubwa wenye mpira wao Afrika wakija wakitaka yao wanachukua, na Yanga hakuna ambacho wanaweza kufanya. Kwani si waliwaambia pale wakati anaondoka nani? Wakati anaondoka Ramovic. Wanasema wenyewe walisema tunamtaka abaki, lakini ameofwa pesa nene kuliko ni yao ambayo wanaweza wakatoa.
Okay.
So huo ni uhalisia. Sio? Nilikuwa nasikiza interview ya Hersi wakati yuko Morocco, alikuwa anazungumza issue ya transformation. Akawa anazungumza kwamba club ilikuwa na uwezo wa kukusanya kutoka kwa mashabiki na wanachama milioni 25. Sio? Yaani kwa mwaka mnahesabu klabu imekusanya kwa mashabiki na wanachama milioni 25.
Se?
Sasa milioni 25 unaweza kumnunua nani? Lakini sasa hivi anazungumza, anasema wanaweza kukusanya mpaka dola milioni 1 kwa mashabiki na wanachama. So timu zinakuwa ni tofauti na kule ambako zimetoka. Zinakuwa dola milioni 1 ni kama bilioni 2 hivi.
Yeah.
Sasa kama unaweza kupata bilioni 2 kutoka kwa mashabiki na wanachama bila kuangalia makusanyo mengine ya sponsors na kila kitu, so kuna pesa angalau inaingia, lakini bado timu hazijawa na msuli wa kutosha kuweza kushindana na watu kama kweli wanamtaka mchezaji wako.
Ni fedha nyingi sana.
Yeah, yani unless hawamtaki. Lakini kama wanamtaka kweli, wao wanakuja wanaokota.
Mbona kwa Mzize ilishindikana na mpaka ofa zilipelekwa.
Hapana.
Mabii alikuwa anatajwa hayo na Wydad.
Hapana. Wydad
Tulikuwa hapa nazungumza watu tukaona bwana na Yanga wakaweka ngumu bwana, bila B kadhaa huyu mtu atoki. Na kweli kabaki.
shida issue ya kubaki haiwezi kuwa tu ni sababu ya Yanga kutotaka. Ni sababu pia ya Wydad kutoona hiyo valuation ambayo Yanga wameiweka ni valuation halisi ya mchezaji.
Okay. Kwa mfano wangefika kwenye demand yao waliohitaji Yanga na Wydad wakamthaminisha kweli Mzize, wakasema tunastahili kulipa hela, wangeondoka naye.
Yaani wewe si unataka kwenda, kwa mfano unataka kwenda media fulani, sio?
Okay. Yeah. Yeah.
Unakwenda pale unataja mshahara, bana mimi mshahara wangu ni milioni 10. Sio?
Yeah.
Wale wasipoona kama wewe kweli unastahili milioni 10, maana kwa sio issue yako wewe mwenyewe.
Milioni 10 kwamba bana, wewe nenda.
Ni issue ya wale pia vikutane somewhere.
Ni kwa hiyo vitu inabidi vikutane hivi.
Kwa haikuwa issue ya Yanga peke yake, ilikuwa pia ni issue ya Wydad kuona hiyo kiasi ambacho Yanga wanakisema ni kiasi ambacho hakiendani, sio, na thamani halisi kwenye namna ambavyo wao wanamuona mchezaji.
Wame evaluate.
Yeah.
Kama vitu vimekutana mahala kama hii story ambayo inazungumzika na hizi asilimia ambazo Wilson umezitoa na mtazamaji pia amezisikiliza kuhusiana na Aziz Ki huenda kuondoka kwenye kikosi cha Yanga, ni muda sahihi wa Feisal kuja na huyu kuondoka na hiki ambacho kinatajwa kuvibalance vitabu vya mapato, kwa sababu inatajwa kuna mastaa wengi ambao Yanga wanavuta mkwanja mkubwa. Kama anaondoka Aziz Ki, wengine wanabaki, anakuja Feisal, kama vitabu vinakuwa viko vimekaa kwenye uwiano hivi. Iko ni muda sahihi.
Sasa ukimtaka Fei, kwa sababu Fei pia hawezi kuja kwa kiasi kidogo cha pesa. Yaani itakuwa ni mule mule kwenye amount ambazo Azizi analipwa na Yanga. Kwa sababu kama tunazungumza mshahara labda less wa milioni 50 kwa mwezi, ni valuation zile zile ambazo wanamlipa Azizi. Kwa hiyo Fei hawezi, yes, yani Fei hawezi kurudi kwa cheap.
Kwa pale linatoka jina tu lina
Umeelewa? Hawezi kurudi kwa cheap. So huo ni upande mwingine wa pesa, lakini still bado kuna vitu vingi ambavyo viko vinahusika kwenye hiyo deal ambayo bado unaona kuna ugumu, na ugumu unaletwa of course kwenye namna ambavyo Fei Feisal aliondoka Yanga. Nilikuwa na somewhere alikuwa ananiuliza, wanasema mbona Fei amefuta ile template ya wakati
Bwana.
anawaaga Yanga. Kufika somewhere kuna watu walikuwa wananiuliza. Unaelewa? Lakini ile template Fei alifuta siku nyingi. Sasa unajua yani wanahusisha kwa sababu ya hizi story ambazo zinaendelea za Feisal kutakiwa na Yanga.
Sio kwenye nyakati hizi ambazo unazizungumzia hizi. Okay.
Lakini ambacho clarification ni kwamba Fei ile template alifuta zamani kidogo, muda mrefu yani. Sema wao wamekuja kuiona sasa hivi. Unajua sasa hivi hii yeye kuhusishwa, watu wengi kuna taarifa wanazitafuta
Bwana anatafuta taarifa. Kwa hiyo chochote ambacho kitatokea wanaunganisha
ambacho kina connection wanaunganisha. Lakini ni picha ni template ambayo yeye alifuta muda mrefu, sio? Lakini ugumu wenyewe pia unaletwa na the fact kwamba bado mama hajasahau, bado mama hajasamehe kwenye yale ambayo yametokea. Na hata Feisal mwenyewe sidhani kama ameshasamehe. Anaweza akasema, unajua ameisha.
Bwana ameisha bwana.
Wewe si unamjua Feisal, anaweza akasema hivi unazungumza naye, bana, umeelewa?
Bana.
Lakini unajua katika vitu vigumu kwenye maisha Nonga, mtu anaweza kusahau maneno ambayo unamwambia, lakini kamwe mtu hawezi kusahau ulivyomfanya ajisikie kulingana na vitendo ulivyomfanyia. Yaani zile feelings huwa zinabaki milele. Anaweza akasema bwana, mimi Nonga nimekusamehe, bwana, ameisha kaka,
Bana ameisha bwana, lakini moyo wa mtu ni kichaka kaka.
lakini vile ambavyo ulimfanya ajisikie wakati ule unamfanyia vile vitu zile, ile kaka haiondoki, hata kama mtu akisema nimekusamehe, sio?
Ipo yani.
Yes, ndio maana tunaambiwa tuchunge sana maneno, tuchunge sana matendo, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinakaa huwa havitoki. Unaelewa? Sasa ni kwenye mazingira hayo unaona kama haiwezi kuwa ni deal nyepesi kwa Yanga, haiwezi.
Itakuwa ni dili ngumu. Na kwenye kulifunga ile ama kulimaliza, wengi walidhani hasa mashabiki wa upande huu ambao wanazungumziwa wa Yanga Afrika kwamba bwana mdogo anaondoka anaenda ambapo anaenda, ingekuwa kama ni story ama mwendelezo wa wachezaji wengi wakitoka kwenye upande wa Yanga wakienda sehemu nyingine, shughuli yao inakuwa imeisha, na hata kama haijaisha wanakuwa wanafanya vizuri, lakini sio kwenye kurudishwa tena ama kutakiwa kurudi. Feisal imekuwaje special kwake mpaka anahusishwa kwa kiasi hiki? Au ni performance ya msimu wake wa kwanza ule?
Kwa sababu hakuwahi ku drop.
Oh.
Yes, hakuwahi ku drop na bado Yanga wanamuona ni mchezaji mwenye hadhi.
Ya kucheza timu yao.
So ni mchezaji ambaye ameweza ku maintain status. Wachezaji wengi wakiondoka Yanga ndio shughuli yao inakuwa imeishia hapo.
Imeisha.
Lakini Feisal ameendelea ku maintain status. Value yake imeendelea kwenda juu. So amewaonyesha kwamba maisha sio Yanga tu. Yaani
Mi popote nacheza.
popote naweza nikaonyesha uwezo wangu mimi. Unaelewa? Kwa hiyo pia ni muhimu kwake, na ndio maana Yanga bado wanatamani aweze kurejea kwenye timu yao. Wanajua bado ni mchezaji ambaye anaweza akafanya ndoto zao na mipango yao ikakamilika kupitia yeye Feisal.
Lakini kama atarudi kama ambavyo kwa sababu kuna mfano kama msemaji Haji Manara kati anatoka Simba kwenda Yanga, kuna muda yani zile clip zinabishana zenyewe. Yani internet, teknolojia yani mnabishana wenyewe. Kwa hiyo inawezekana zile nani za nyumba zile waandishi wasipate shida sana, wanakata tu bwana.
Hiyo ni shida. So watoto watakuwa na yes, na kwa sababu unajua yeye ndo atakuwa story. Kwa hiyo atakuwa anazungumza kitu, watu wanaleta ile, sio?
Kwa hiyo tu bwana.
Watakuwa wanarudisha tu, bwana wewe ulisema
Ulisema hivi bwana.
mpaka president aondoke.
Aondoke bwana, imekuwaje?
Vipi? Yuko hajaondoka.
Kaondoka, yupo, hajaondoka.
Umeelewa? Bwana imekuwaje?
Anawekwa ndugu yetu kama ambavyo wanavyoongea vile bwana, wewe si ulisema hivi bwana, huyu hapa wataishi maisha yatakuwa magumu.
Sukari unajua walimpost anakula ugali na sukari.
Sukari bwana.
Nimeona picha zao nyingi sasa hivi, nimeona juzi baada ya mechi ya Azam ile picha ambayo kakumbatiana na Muda, naona imetrend sana.
Yeah.
Yanga wamepost sana. Sio background ya nyimbo ikawa nyumbani sijui nini. Leo hii. Yaani unajua binadamu bwana, yaani leo hii wamesahau yani.
Wao wanamuonyesha kama wamesahau kila kitu.
Ni kipindi cha mwaka mmoja tu hapa.
Mimi unajua watu mimi wananishangaza.
Teknolojia inakumbusha, teknolojia huwa inakumbusha.
Yaani ni kwamba watu hawana aibu au ni kweli wamesahau?
Ipo yani.
Unajua mimi huwa naangalia afu huwa nakaa pembeni nacheka.
Maisha na mambo mengi Oruma bwana.
Eh?
Maisha na mambo mengi, inabidi yakitokea kutokea, inabidi watu
So ni watu wamesahau kweli au ni kukosa aibu? Unajua hivi vitu
kuna muda unajikaa sasa utafanyaje? Ndio ishatokea kaka. Hata kwenye familia zetu sio baba kazingua, lakini unaona mshua kakomaa karudi.
inabidi ujivishe uso ambao yani
Sura uso ambao kama kijatokea kitu yani wewe umekaa umekaza hivi.
umedelete kila kitu
Kila kitu umefuta.
hakijawahi kuexist.
Wakiweka kama sio kama sisi wakina baba tukikamatwa naomba we kataa tu. Kwa kama baba sio mimi huyo. Bwana, nyingine ambayo imeandikwa katika gazeti la Mwanaspoti ni Ateba ni mwanzo wa mabadiliko kwenye kikosi cha Simba Sports. Bwana Leonel Ateba unajua ameingia kwenye mjadala mkubwa mkubwa katika siku za hivi karibuni. Sijui amekutana na nini ndugu yetu. Utumiaji wa nafasi kwa Leonel Ateba umekuwa changamoto. Umekuwa changamoto na amekuwa mjadala mkubwa na mpaka ilipelekea Mukwala kipindi kile kuanza kwenye mchezo dhidi ya Al Masry, bado ameendelea kuwa anajadilika kwenye vijiwe mbalimbali vya kahawa, kwenye hawa media personnel na nyinyi wakina Wilson John Oruma wenye wafuasi wakubwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Inaonekana kama Ateba kuna kitu anapoteza hivi. Ilikuwa kama upepo wa dube umemwingia mwanzoni mwanzoni, sasa hivi kama umemng'ang'ania Leonel Ateba. Anapoteza sana nafasi huyu jamaa. Shida nini?
Ya shida, he is not clinical.
Okay.
Anaweza kuwa ni mchezaji mzuri lakini sio clinical vya kutosha. Sio mtumiaji mzuri wa nafasi ambazo Simba wanazitengeneza. So I believe moja kati ya maeneo ambayo Simba wataenda kufanya usajili tena ni eneo hili la mshambuliaji.
Hii inakuwa ni mara ngapi tangu aje Fadlu? Ni inakuwa ni mara ya tatu, mara ya pili eh? Kwa sababu ya kusajili kama ataleta mshambuliaji mwingine.
Kafanya nini?
Kwa sababu alikuta kina nani?
Kwa tofauti na Ateba, yeye Fadlu kamleta nani?
Alikuwa kuna watu aliwakuta hapa nani hawa?
Wale kina Omar Jobe.
Salifagia wale. Na yule nani Kobla ni huyu. Alitoa yule ndo akaleta.
Fred Michael.
Akaleta huyu. Kwa kama ataenda tena sokoni, maana yake inakuwa ni mara ya tatu anaingia tena sokoni. Anatoa mtu, anaingiza
Ndo anajenga timu mpaka apate kile ambacho wana.
mpaka itulie bwana hapa.
Yes. So nakwambia wenyewe bado anajenga timu. Na Fadlu anasema ni only 58%. Yaani kwenye ujenzi wa timu yao hii ni asilimia 58.
Hii ndio hiyo na hii.
Hii ni asilimia 58. Kwa hiyo hawa kina Ateba ni sehemu ya mchakato. Unajua sehemu ya mchakato kutafuta kujipata.
Ya mchakato.
Sio, kwa hiyo mchakato kuna watu ambao wataondoka, wataingizwa watu wengine, wataondoka, wataingizwa watu wengine mpaka kile ambacho wanakitaka hasa kisimame. Umeelewa? Kwa hiyo Ateba ni sehemu ya hiyo. Kuna wachezaji wengi ambao nafikiri baada ya season hii kuisha.
Ligi kumalizika hii na kwa aina ya msimu ambao Simba wanaenda kuumaliza, ukiwa kama mchezaji mwenyewe tu unajievaluate unasema kwenye hiki kinachotokea mimi nipo hii.
Na unajua hakuna mchezaji ambaye atasema hakupata dakika
Unajiona kabisa nafasi. But kweli bwana yule jamaa bwana kama alimsizisha hadi Hussein Bakari kwenye dabi ile.
chini ya Fadlu. Hakuna. Hakuna. Yaani hakuna.
Bwana anahitaji maamuzi magumu unajua.
Hayuko mchezaji ambaye atasema atatoka atasema bwana mimi sikupewa nafasi. Kila mtu amepewa share nzuri ya dakika.
Bwana
Bana, hizi dakika jipambanie.
jipambanie mwenyewe.
Jipiganie. Unaelewa? Sasa baada ya hapo nafikiri una sehemu ya kumlaumu.
Watu wakikaa kwenye vikao vya maamuzi vile unajichekecha tu mwenyewe bwana, kama zinatoka barua mimi yangu nijiandae nitakutana nayo.
Unajua kwenye kukata watu unaitwa mkeka hivi. Afu ile kamati tendaji inakuwa imekaa. Sio? Wasikia huyu kata. Huyu kata.
Kata.
Huyu mwache kwanza. Twende kwanza. Huyu mwache kwanza.
Huo mruke huyo.
Mwache kwanza.
Sasa kwa orodha majina maana huwezi wewe kwanza mwache kwanza huyo.
So wakisema mwache kwanza, bado hawajakukata. Yani ni kama anakuja anatoka, anakuja anatoka.
Alafu
Yani sometimes yes, sometimes no.
No.
Sometimes beti imejaa, kuna wakati kwa hiyo bwana, muache huyu. Muache kwanza, utakuja baadaye. Huyu sawa, huyu.
Huyo nadhani huyo anakuwa Mutale huyo. Uje Mutale sasa anachanganya watu kwenye kipindi hiki. Bwana Joshua Mutale sasa Oruma. Ashikiki.
Kwa Mutale so
Bwana huyu akikumbuka performance za mechi tatu je.
tusubiri, tuache kwa tuendelee na wengine.
Hebu nishuke chini kwanza huko. Tutarudi baadaye huko. Kuna toka wanasema bwana huyu Mutale mshikeni, anajua shirikisho, anajua ndio shirikisho lenyewe kule ujue. Hii ni CRDB. Na inazungumziwa sasa hivi ni treble, unajua kwenye klabu ya Simba, unajua watu chini chini wanazungumza bwana Simba na nafasi ya asilimia kubwa huenda akaondoka na ndoo tatu. Na leo Ahmed nimemsikia kwenye uzinduzi wa masaa yao kule visiwani Zanzibar, wanasema ni kama yani sasa hivi wamezindua msemo mwingine. Ile si wanasema hii tunavuka, wanakwambia kwenye nusu finali wanasema hatuishii hapa. Hii hatuishii hapa, ujue ni maana wakiingia finali kuishi hapa sio nafasi ya pili, yaani wanapita na lote lile. Akasema shughuli ishakuwa nzito sasa. Kushakuwa kugumu huko tayari.
Ya, sio kwa kugumu, kwa sababu wao wanazungumza, sisi haturudi na medali tu.
Kushakuwa kugumu.
Tunataka turudi na kitu tofauti.
Wanataka watu na hiyo Simba kama atachukua ndoo. Kanguruma. Bana, kama mnyama atabeba kweli kombe, kalichukua Afrika shirikisho, limekuja hapa mjini hapa.
Kutoka patoshi. Kutoka patoshi. Kutoka patoshi.
Tutaona paredi za kila aina.
Kutakuwa patoshi.
Paredi kama watu walipiga vilio, watu sio watalia vilio vyote.
Kutakuwa patoshi. Kama sherehe za medali ya mshindi wa pili zimekuwa vile.
Zilikuwa vile hii mtu akachukua kombe. Mimi ndo maana nasema
Na of course ndo unajua kwa faida ya football yetu ndo vitu ambavyo mnatamani, sio? Kwa sababu unajua Yanga na Simba ni timu ambazo zina kila mtu anampushi mwenzake. Kila mtu ana sasa hivi Simba kwa sababu ya karibuni Yanga kufika fainali, wanaona hata kufika fainali kwao sio mafanikio tena.
So issue tena.
Sio? Of course huko nyuma Simba kashafika fainali 74, 93 amefika, no, 74 nusu fainali, 93 amefika fainali.
Ilikuwa nusu finali, yeah. Finali, yeah.
Umeelewa? Lakini kwa current Yanga ndo alifika fainali.
Finali.
Kwa hiyo hata Simba anaona kufika fainali sio issue. Yaani sio story. Sasa muona Yanga anavyompushi mnyama. Sio? Kwa hiyo kila mtu ana demand zaidi kutoka kwa mwenzake, kutoka kwenye mafanikio ya mwenzake, mtu atakufanya zaidi ili awe tofauti, awe na. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni kitu kizuri. Kwa hiyo Simba akienda all the way, akienda kuchukua medali ni inspiration pia kwa Yanga. Yes, kwamba naye pia.
Msimu unaokuja tena bahati nzuri wote ambapo wanapambania ni kombe la hadhi moja, juu shirikisho hii. Kwa klabu bingwa hapa. Sawa bwana, tumetazama taarifa kubwa ambazo zimeandikwa kwenye gazeti la Mwana Sport. Natumai umefurahia na umepata kile ambacho unaamini kilikuwa ni kikubwa kutoka kwa Wilson John Oruma, wewe ambaye uko nyumbani. Mimi ni Idi Nonga, Instagram kuniandikia Idi Nonga unanipata. Review.